Si namna ya kuona, maana anasema aliona. So kuona mitume haina maana kwamba ni wakubwa kuliko hao. So ni kama ile protocol kwamba MCA ameingia kabla ya MP.
Yes.
Ama umeona MCA kwa hiyo mkutano kabla ya MP. Utasema nani mkubwa? Ni MCA kwa sababu umemuona kwanza. Haiwezi. So ni ile tu kulingana tu na vile ameweka ni protocol.
Haiwezi. Yeah. Ni protocol, ni mpangilio. Sasa hebu nisomee 40, 46. First Corinthians chapter 15. Inafika 46?
Yeah.
46 nasemaje?
Nasema lakini hatutangulii ule wa roho, hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili. Baadaye
Baadaye. Neno baadaye kwa KJV ametumia neno gani? KJV ametumia neno gani? Afterward. Si naona unaona kitu? Ona. Number 5 neno baadaye liko. Baadaye yenye iko kwa number 5. KJV ametumia neno gani?
Ametumia after that. After that.
After that. After that neno gani? La Kigiriki?
Over 6, siko 5. Over 6. Neno epeita.
Number 6. After that. Abeida, si ndio?
Over 6 na 7.
Hata 7. Aya, na 46 ni neno gani after?
1.
Kigiriki chake ni hilo hilo, si ndio?
Epeita.
Ibeida, si ndio? Tuko pamoja? So after that ni neno Kigiriki chake ni ai, tuko hapa kweli bwana. Number 6 mmeniambia ametumia after that. Kigiriki chake ni verse 46. Kuna neno afterward. Kigiriki chake ni
Epeita.
so ibeida bado imetoka, kuna hilo neno after.
That afterward.
Umeona sasa? So kuna mali neno afterward, after that. Ukitumia akili hapa unaweza ukafikiria maana ni tofauti tofauti, lakini zimetokana kwa mzizi wa neno moja ibeida. Tuko pamoja?
Amen.
So mstari wa 5 na mstari wa 6 anaposema baadaye, maana ameweka, anamaanisha nini? Anaposema baadaye, anajaribu kuweka umuhimu kwa wale wa mstari wa 5. Hebu soma namba 5 na namba 6 tena. 1 Corinthians 15 5 to 6.
Mstari wa 5 nasema, na ya kuwa alimtokea Kefa, tena na wale thenashara. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja, katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Baadaye akamtokea Yakobo, tena na mitume wote.
So hilo neno baadaye anaweka umuhimu kwa wale wa mstari wa 5. Anaweka umuhimu. Hebu nisomee tena mstari wa 5.
Mstari wa 5, na ya kuwa alimtokea Kefa, tena na wale thenashara.
Kefa na tena na wale tena shara. Tena shara ni wangapi? 12.
Hao walikuwa 11
Walikuwa 10 na wakati anawatokea wale 11, si ndio?
wakati anawatokea.
Yuda alikuwa ameondoka. Halafu
Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja.
sasa anaweka umuhimu. Neno baadaye anaweka umuhimu sana kwa wale ambao ametangulia kuwatokea, Kefa na wale tena shara. Anaweka umuhimu kwa wale alitangulia, maana alitangulia kwanza kuwaona kina nani? Kefa na wale tena shara. Alafu baadaye ndiye amekuja kutokea wale wengine wengi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. So neno baadaye anaweka umuhimu kwa hawa watano kuliko wale wa sita. Anaweka ule umuhimu, si ukuu, umuhimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni sawa na kusema kanisani fulani ndio kwanza aliokoka, Alafu baadaye fulani akafuata. Haleluya. Haina maana yule alitangulia ndio mkuu na yule wa pili kuwa mdogo. Ni protocol, ni mpangilio, ni kuweka umuhimu. Haleluya. Haleluya. Glory to God. For example, ni kama kusema leo ibada ya leo, wa kwanza kuingia hapa alikuwa ndugu fulani, alafu baadaye fulani akafuata. Neno baadaye ninajaribu kuweka sana umuhimu kwa yule ambaye alitangulia kuingia. Haleluya. Yaani mpate kumuona kwamba, yani upate kuona kwamba kumbe fulani ndiye alitangulia kuingia kanisani. Haleluya. So acha niseme mfano, tunataka kupeana zawadi kwa yule wa kwanza. Nasema fulani alikuwa wa kwanza, baadaye fulani. So inamaanisha najaribu kuweka umuhimu kwamba fulani ndiye alikuwa wa kwanza. So kama zawadi inapeanwa kwa mtu wa kwanza, ni nani anafaa apate? Yule wa kwanza. Haleluya. Haleluya. So baadaye anaweka umuhimu. 1 Corinthians chapter 12 verse 28.
Mstari wa 28. Anasema na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, watatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha.
So tunaweza tukasema iko salama kusema kwamba Paulo alikuwa anafundisha kuhusu mpangilio. Paulo alikuwa anafundisha kuhusu mpangilio, order. Alikuwa anafundisha order. Alikuwa anafundisha kuhusu mpangilio. Alikuwa anafundisha kuhusu mpangilio, order. Ndio maana akaanza na maneno wa kwanza, wa pili, wa tatu. Alikuwa anaweka order, mpangilio. Si ukuu, lakini mpangilio, order. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Si ni sawa tu wakati nitakuwa na wageni hapa Disemba tarehe 1. Kuna vile ambavyo anaitwa ni MC, ndio MC. Nani wanasimama hapa akitangaza? Sio MCA, MC. Unajua MC na MCA sina, unasikia unasema MCA akisimama ni MC, MC, not MCA. So MC atakuwa anatengeneza protocol yake.
Master of ceremony.
Hey, master of ceremony. Kuna mpangilio ataweka. Haleluya. Si ndio? Ule mpangilio ni kutambulisha. Kulingana vile tulivyo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Glory to God. So wa kwanza, wa pili, wa tatu, hilo neno limetumika, yani naweka wacha tuseme hivi, tukitumia haya maneno wa kwanza, wa pili na wa tatu, tunaweza tukagawa makundi kama ifuatavyo. Tukizingatia haya maneno wa kwanza, wa pili, wa tatu, tukizingatia haya maneno matatu, tunaweza tukagawa makundi kama ifuatavyo. Kuna daraja la kwanza na la pili na la tatu. Kuna daraja la kwanza, la pili na la tatu. So daraja la kwanza ambalo nimesema hivi, kutokana kwa haya maneno wa kwanza, wa pili na wa tatu, tunaweza tukagawa makundi kama ifuatavyo. Kutokana tu na haya makundi vile ameorodhesha kwanza, wa pili, wa tatu, tunaweza tukagawa makundi kama ifuatavyo. Kuna daraja la kwanza, la pili na kuna daraja la tatu. Na la tatu. Sasa Kuna mitume, kuna manabii, alafu na walimu. Hilo ni daraja la kwanza, tunaweza likaweka kama A. Daraja la kwanza A. Kuna mitume, kuna walimu, nini, kuna manabii na kuna walimu. Hilo ni daraja la kwanza. Unaweza ukaita kama A in bracket. Alafu kuna daraja la pili. Daraja la pili. Kisha kuna miujiza. Hiyo miujiza. Daraja la pili ni miujiza. Alafu hiyo ni B. Alafu C, daraja la tatu C. Kuna karama za kuponya, alafu kuna masaidiano, alafu kuna maongozi na aina za lugha. Ndarudia. Daraja la P. Daraja la P number 2 ama daraja la pili kuna miujiza. Alafu daraja la tatu ambalo ni C, kuna karama za kuponya, kuna masaidiano na kuna maongozi na kuna aina za lugha. So karama za kuponya, masaidiano, maongozi na aina za lugha ni C ama ni 3. Natafuta tu mahali pa kumalizia, tusiachane kisani. Haya, tumesema daraja la kwanza lina kina nani? Daraja la pili, la tatu na aina za lugha. Haya, hebu tusome 29, tusome vizuri mstari wa 29 na mpaka 20 mpaka 30.
29 inasema, je, wote ni mitume?
Nafikiri tuko 1 Corinthians chapter 12 verse 29 mpaka verse 30. Mpaka verse 30, mpaka verse 30. Ehe.
Nasema, je, wote ni mitume? Wote ni manabii?
Sasa kuna kitu nataka ona, wakati anasoma kuna vitu ambavyo hatutaviona. Atavirudia. So kuwa makini wakati anataka kuanza kusoma vizuri. Soma sasa.
Nasema, je, wote ni mitume?
Ehe.
Wote ni manabii?
Mhm.
Wote ni walimu?
Mhm.
Wote wanatenda miujiza?
Mhm.
Wote wana karama za kuponya wagonjwa?
Mhm.
Wote wanena kwa lugha? Wote wafasiri?
Soma tena.
Nasema, je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wanena kwa lugha? Wote wafasiri?
Aya, soma 28.
28 nasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano, na maongozi na aina za lugha.
Mhm. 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 Kama umeobserve vizuri verse 28 ukisoma peke yake, alafu ruka isome 29 na 30, kuna neno ambalo hacharudia, ni neno masaidiano. Neno masaidiano halijarudiwa kwa 28 na 29. Kuna mtu anaweza nisaidia kuona hivyo? Ha? Ona namba 28. Nataka uangalie 28. Wacha nisome 29. Je, wote ni mitume? 20, mitume wako kwa 28. Wote ni manabii. Manabii wako kwa 28. Wote
Walimu,
walimu iko kwa 28. Wote wanatenda miujiza iko kwa 28. Wote wana karama za kuponya wagonjwa iko kwa 28. Wote ameacha masaidiano akasema wote wananena kwa lugha, wote wanafasiri. So ukiangalia pale pa masaidiano imeondolewa, ni nini kimewekwa?
masaidiano na maongozi. Less than
Kwa 28 kuna masaidiano. Wakati tumeconfirm masaidiano iko hapo. 29 na 30 masaidiano iko. Ha? Neno masaidiano liko?
verse halijarudiwa.
Si ndio anasema halijarudiwa. So ameacha neno masaidiano, ameweka neno kani?
Bwana, simwangalie Biblia zenu. Kwa fasi mimi naambianga hapa study si mchezo, kichwa kinasauma. Tuko hapa kusaidiana. 28 neno masaidiano ameacha. So huku kwa 29 na 30 kuna baadhi ya maneno yamerudiwa, lakini masaidiano ikaachwa. So baada ya masaidiano ameongezea nini?
Akasema wafasiri.
Yes. 29 anasema wote wanene kwa lugha, wote wafasiri. Vitu vingapi vimewekwa hapo? So fasiri nini? Masaidiano icharudiwa, lakini kunena kwa lugha na kufasiri lugha ndio zimeongezewa pale. Haleluya. Narudia, kunena kwa lugha na kufasiri kwa lugha siko verse 28.
28 kuna lugha.
Kuna peke yake.
Lugha. Fasiri ya lugha ndio.
Fasiri ya lugha ndio haiko, si ndio? So fasiri ya lugha ndio imewekwa, masaidiano ikawekwa kando, si ndio? Ha?
Ukisoma kuna neno masaidiano na maongozi. Kuna nasema na masaidiano na maongozi na aina za lugha. So hii masaidiano na maongozi hazijarudiwa. So zenye zimerudiwa ni zingine zote isipokuwa masaidiano na maongozi.
Yeah.
Yeah, so masaidiano na maongozi kwa hiyo muktadha itaonekana ilikuwa inaongelea kitu kimoja.
Yes.
Ndio amerudia kama fasiri lugha.
Yeah. So hilo neno masaidiano tunaona alicharudiwa, si ndio? Hajarudia masaidiano. Hajarudia masaidiano exactly. Hajarudia masaidiano na maongozi. Very good. Ameona vizuri, hata nimeandika hivyo. Hajarudia neno masaidiano na hajarudia neno maongozi. So neno katika mstari wa 29 kuna neno R. Kiswahili ni ni. Si ndio ni? N I. Simunitafutie hilo neno kwenye 29. 29 kuna ile neno R.
Ni mitume, ni manabii, ni walimu.
Kuna neno R. A R E. Kiswahili ni ni, N I. Kuna neno ambalo limelaswa mahali. Ha?
Iko R ya nini ya prophets.
Si ndio nasema ndio mwaniangalilie?
Hiyo R ya prophets.
Mumeliona?
Ya kila mahali. R zote.
R zote zimelaswa. Yes, hilo neno R. Hebu soma bila R kwa KJV.
All prophets, all apostles, all prophets, all teachers, all
Aya, kwa ufupi neno R Kiswahili ni ni, si ndio? Inasemaje?
wote ni mitume,
Wote ni mitume, wote ni mitume,
wote ni manabii,
wote ni manabii. Haya.
Bila ni.
So hizo R zimelazwa, si ndio? Maana iliongezwa na wafasiri kutaka tuelewe vizuri. So ukiliondoa unabaki na
Apostles.
all apostles. Very good. Yes. Yes. So unaona ukiweka neno R huoni kama linaleta shida kubwa? We wasomi mko hapa. So tunabaki na all, si ndio? Sasa sikia anachotofautisha hapa huyu Paulo anataka ujue ama tujue habari za huduma alizoelezea katika mistari iliyopita akitumia mwili kama lugha ya picha. Kule nyuma ametumia mwili una viungo vingi. Na tukasema mwili una viungo vingi, anazungumzia tofauti za huduma katika kanisa. Tuko pamoja? Tuko pamoja kwenye tumetokea.
Si nilisoma mpaka nikajitahidi nikarudi mstari wa 18. Mstari wa 18 tukaona, mstari wa 18 alikuwa anaanza na kusema bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. So kija amezungumza sikio likisema limejitenga sijui what what what. Sasa huku mbele 29 na 30, so ambapo 29 tunaondoa neno R ambalo liliongezwa. So Paul alikuwa anataka tuone nini? Anataka ujue habari za huduma alizoelezea katika mistari iliyopita akitumia mwili kama lugha ya picha. Nataka kumaliza kuandika ndio tuendelee. Anataka ujue habari za huduma alizoelezea katika mistari iliyopita akitumia mwili kama lugha ya picha, kwamba si wote katika mwili wa Kristo wana majukumu yale yale. Narudia. Anataka ujue habari za huduma alizoelezea katika mistari iliyopita akitumia mwili kama lugha ya picha. Akitumia mwili kama lugha ya picha, kwamba si wote katika mwili wa Kristo wana majukumu yale yale. Hicho ndio Paulo anataka tuone, kwamba si wote katika mwili wa Kristo wana majukumu yale yale. Si wote katika mwili wa Kristo wana majukumu yale yale. Maana yake pana utofauti ya huduma. Sio kwamba mwili wote ni sikio au kichwa au miguu, hapana. Si wote katika mwili wa Kristo wana majukumu yale yale. Maana yake pana utofauti ya huduma. Pana utofauti ya huduma. Sio kwamba mwili wote ni sikio au kichwa au mguu, hapana. Narudia ili uandike. Si wote katika mwili wa Kristo wana majukumu yale yale. Maana yake pana utofauti ya huduma. Sio kwamba mwili wote ni sikio au kichwa au miguu, hapana. Sio kama vile katika mwili viungo vyote haviwezi kufanya kazi moja. Kama vile katika mwili viungo vyote haviwezi kufanya kazi moja. Vile katika mwili viungo vyote haviwezi kufanya kazi moja. Hivyo katika mwili wa Kristo, katika mwili viungo vyote haviwezi kufanya kazi moja. Hivyo katika mwili wa Kristo anaposema ameweka wengine katika kanisa, hivyo katika mwili wa Kristo anaposema ameweka wengine katika kanisa, anazungumzia majukumu tofauti tofauti. Anazungumzia anaposema hivyo katika mwili wa Kristo anaposema ameweka wengine katika kanisa, anazungumzia majukumu tofauti tofauti. Kuna ofisi tofauti tofauti katika mwili wa Kristo. Kuna majukumu tofauti tofauti, kuna ofisi tofauti tofauti katika mwili wa Kristo. Mwili ni mmoja, lakini ofisi ni tofauti tofauti, majukumu ni tofauti tofauti. Anazungumzia majukumu tofauti tofauti, kuna ofisi tofauti tofauti katika mwili wa Kristo. So tumalizie hapa, nataka tumalizie hapo. Tusome 1 Corinthians chapter 15 14, soma 14 mpaka 18, alafu uruke usome 29. Tumalizie hapo.
Wakorintho wa kwanza 15
15, 14 to 18.
Mstari wa 14. Nasema tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. 20. Nisema niruke mpaka
29.
29. Au je, wenye kubatizwa
Au je
kwa ajili ya wafu watafanyaje? Kama wafu hawafufuliwi kamwe, kwa nini kubatizwa kwa ajili yao?
So haya ni maswali ambayo yana majibu ndani yake. Haya ni maswali ambayo yamebeba majibu. Ni maswali ambayo yamebeba majibu. Ni maswali yaliyo na majibu. Ngoja tu kidogo kidogo kidogo. Na pia sikutaka nisome huu mstari. Ilikuwa tusome 1 Corinthians chapter 12. Ile tu ya 12, not 15. Soma tu 12, 14 to 18 alafu 29.
14. Kwa maana mwili si kiungo kimoja.
1 Corinthians chapter 12, si ndio?
Yeah.
12. Kwa maana
mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi.
yes, Yeah.
Mguu ukisema kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili. Je, si wa mwili?
Hayo ni maswali. Je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Ni maswali.
Na sikio likisema kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili. Je, si la mwili kwa sababu hiyo?
Ni maswali.
Kama mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia?
Kama wote ni sikio, ku wapi kunusa? Haya maswali haya. 18.
Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka.
So namba 18 inaonyesha Mungu ameweka ofisi tofauti tofauti, ama anamaanisha ameweka majukumu tofauti tofauti. Tuko pamoja hapo? Tuko pamoja eh? Haya, 29 sasa.
29 anasema, je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza?
So 20 mistari yenye tumesoma 14 to 18 alafu 29 ni maswali ambayo yana majibu ndani yake kuelezea ofisi au majukumu au kazi tofauti tofauti katika mwili wa Kristo. 1 Corinthians chapter 12 14 to 18 alafu ruke usome 29 ni maswali ambayo yana majibu ndani yake kuelezea ofisi au majukumu au kazi tofauti tofauti katika mwili wa Kristo. Mistari ambazo tumesoma ni maswali ambayo yana majibu ndani yake kuelezea ofisi au majukumu au kazi tofauti tofauti katika mwili wa Kristo. So nafikiria tuposie hapo ndio bado unajua bado tutaendelea tupate jibu. Tupate bado tuko kwa mstari, tutasoma mstari wa 28 bado, so bado sijahitimisha. Please. Sija? 1 Corinthians chapter 12 14 to 18 alafu ruka usome 29. Ni maswali ambayo yana majibu ndani yake kuelezea ofisi, majukumu au kazi tofauti tofauti katika mwili wa Kristo.
So ametumia tu lugha ya picha, mwili wa kawaida, kwa hiyo kuongelea majukumu au kazi ama ofisi ambazo ni tofauti tofauti katika mwili wa Kristo. So nafikiri tutaendelea pale ili tupate kuelewa exactly Paulo alikuwa anazungumzia nini kwa hizi habari, akitumia mwili kama viungo na nini na nini, ili tupate jibu sahihi. Lakini zaidi ya yote, kumbuka huduma, kazi ya huduma ni kuhudumu nini? Vipawa vya Roho. Haleluya. So kazi ya huduma ni kuhudumu vipawa tofauti tofauti. Kipawa si kimoja. Vipawa ni tofauti tofauti. Kuna kunena kwa lugha, kuna kufasiri kwa lugha, kuna miujiza, hayo yote. Haleluya. So kazi ya huduma ni kuhudumu nini? Vipawa tofauti tofauti. Haleluya. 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 So vipawa vinahudumiwa katika ofisi tofauti tofauti. Tutakuwa tukijifunza, tukiangalia kidogo kidogo mpaka tukuje kuona Paulo ana mambo gani haya mazito ambayo alikuwa anayanena. So vipawa vinahudumiwa katika ofisi tofauti tofauti, majukumu tofauti tofauti. Hallelujah. Glory to God. Baba ametukuzwa. Kuna mtu ana swali? Kunaye aliye na swali kuhusiana na tongues, interpretation of tongues? Kuna mtu ana swali? Morgan, kwaje? Una swali? Umeelewa? Eh? Mute TV. Umeelewa?